Na taarifa zetu nikupe hii. Uongozi wa chama cha ODM uko Mombasa kwa mkutano wa Baraza Kuu la Kitaifa la chama hicho, ambapo wanajadili masuala muhimu yanayohusu chama hicho ambacho hivi karibuni kimeanza kuonesha dalili za mgawanyiko. Mapema kiongozi wa chama hicho Oburu Odinga amelaani vikali baadhi ya wanachama wa ODM ambao wamekuwa wakitumia majukwaa ya kisiasa kuzungumzia masuala ya chama badala ya kuyajadili ndani ya baraza la uongozi. Hata hivyo, Oburu pia amepinga baadhi ya maamuzi yaliyofanywa na Azimio hivi karibuni, akisisitiza kwamba ODM ndiyo sehemu kubwa zaidi ya muungano huo na kwamba maamuzi makubwa hayangefanywa bila kushirikishwa kwa chama hicho. Jürgen Nambeka sasa anafuatilia taarifa hii kutoka kwenye kaunti ya Mombasa. Tufahamishe ni kipi ambacho kimefanyika asubuhi ya leo. Naelezwa kwamba walizungumza. Je, wamesema nini?
Asante sana Fred, na kupata vizuri kutoka hapa jijini Mombasa, nikiwa na mpiga picha wangu Karim Rajana ambaye kuanzia saa 4 tumekuwa hapa ili kuweza kukujuza tu mengi kuhusiana na mkutano huu ambao ulianza kwa fujo kidogo pale ambapo wale ambao ni walinzi wamekuwa wakisukumana kidogo na wanahabari, ila yale ambayo yalikuwa yanajitokeza ni kwamba kiongozi wa chama hicho ambaye ni Oburu Odinga alisema kwamba wako bado ndani ya serikali hadi itakapofika mwaka 2027. Na pia kando na kuzungumzia swala hilo, alieleza kwamba kuna wale ambao katika chama hicho wamekuwa wakizungumza zaidi kule nje licha ya kwamba wana nafasi ya uongozi katika chama, na yale ambayo ni maoni yao labda wameyaweka kuonekana ni kana kwamba ni maoni ya chama. Na kwa hivyo wacha tumsikie tu alisema nini hapo awali tulipoweza kupatana na yeye.
I'm not very happy that when we pass resolutions here, some of the members of this committee, some of the members of the Central Committee, who are policymakers of this party, go out to say exactly the contrary of what we have agreed in committees. It is okay if other members of our party exercise democratic right to say what they like. But really it is not right for me as a party leader to go out and shout what was not agreed and what is my own personal view, and I go and say that it is my democratic right. If it is your democratic right, then there is chaos in the country. We cannot, democracy does not mean chaos. Anything that you agree with or you disagree with. This is a forum for you as a NEC. Raise those issues here. Let members decide. But once the members have decided, if you are in minority, the minority will have their right to say and the majority will have their way. Interference of other parties in our party affairs. This thing called Azimio. We are the Azimio. The majority, the strongest party in Azimio was ourselves as ODM. There is nobody who can make a decision in Azimio without concurrence of ODM. And you cannot purport to appoint a new leader.
Na Fred, kama ulivyosikia ni kwamba Oburu Odinga ameweza kutoa onyo kali kwa yule ambaye ukiangalia kwa mbali ni wale viongozi ambao wako katika chama na kidogo huenda wamekuwa wakizungumza kinyume na kile ambacho wao kama viongozi wa chama hicho wamekuwa wakizungumza, haswa kuhusiana na masuala ya kuungana na serikali na masuala mengine. Na mwishowe akaweza pia kuguzia swala la Azimio ambayo hivi punde kumekuwa na mabadiliko ya kiongozi, akisema kwamba Azimio ilikuwa ni sehemu kubwa ya ODM ama ODM ni sehemu kubwa ya Azimio, na hakuna maamuzi ambayo yangeweza kufanyika iwapo ODM kama chama haingeweza kuhusishwa. Kwa hivyo nirejeshe kwako Fred, tutakuwa tukikuandalia taarifa hii mtazamaji baadaye kwa mengi hapo jioni.
Shukran sana Jürgen Nambeka. Jina hilo huwatatiza wengi sana. Jürgen, Jugen ama ni Yagen. Haya, shukran. Tuendelee sasa na taarifa zingine za siasa. Twende kwenye kaunti ya Garissa. Vijana 2520